Mvuto wa marika una nguvu kuliko mvuto wa mzazi.
Mzazi sana.
Sasa unakuta katika hali hii unajaribu kuishi katika kumfanya yule mtu aishi katika ule mtaa kama mgeni. Vipi unamfanya mgeni? Skuli yake iko mbali, madarasa yake iko mbali, vitu vingi pale, yani program zake ni tight, tumeelewana?
Hajui watu, hajui vitu vingi pale. Tight.
Na unamtafutia mentor ili aweze kuspend time wakati uko free na yule mentor, na pengine yule mentor hatoki katika ule mtaa, tumeelewana?
Mtaa.
Unamchagulia zile hobby ambazo yeye anazipenda, unamchagulia clubs za mbali, yani out of that mahali.
Out of pale mahali aliko.
So kama anapenda football, unatafuta football group ya kando, sio ile ya nyumbani.
Kando. Ya pale.
Kama pengine anapenda hockey, anapenda nini, unamfanyia hivyo. Alafu unajaribu kumuenroll kwenye online programs, anakuwa hata akiwa nyumbani anakuwa very busy. Unamuenroll katika holiday tuition programs. Hana yani pale mtaani yeye hana wakati kabisa. Kuna watoto wengine wanakuambia hata unashangaa kama wanaishi katika mitaa fulani, na anaishi pale, wazazi wake wako pale, lakini shughuli zake zote ni za mbali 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 mbali.
Ile. Pale. Nje.
Sasa hata akija akikutana na hawa wa mtaa wake inakuwa ni muda mfupi, kwa hivyo ile athari haiwi na nguvu kuliko ya wale wa nje.
Chache sana.